Nchi yetu itoke kwenye umaskini uliokithiri. Nchi moja tu ya bandari, unaona inavyotesa, inapotoshwa mpaka mwananchi wa kawaida anafikiri tofauti, lakini wamesahau ziko nchi kubwa ambazo zamani miaka ya 80 tulikuwa karibuni sawa sawa, zimevuka kwa sababu ya kuzitumia fursa hizi. Mama ameliona, anataka tuondoke. Watu wanamvuta gauni, na wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, wako ndani ya serikali yake, na wako nje ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Hatuwezi kukubali kumwachia peke yake. Kama boti linakwenda kuzama, tutazama naye. Kama tutavuka salama, tutashangilia na yeye. Na waombeni mwenyekiti wa wazazi, tuungane, tuwe kitu kimoja. Hofu inajengwa ili kukufanya usipambane. Usikubali. Kuna watu wanajiita wasomi, wasomi wa biashara, wasomi wa sheria, wasomi wa masuala ya kijinsia, wa uchumi, wanapambana naye. Waulize hao wachumi, waulize hao watu wa biashara ambao wengi wao wana PhD, waulize wana duka la kuuza kibiriti. Uwezo, maana yangu ni uwezo wa kufungua duka la rejareja hawana. Nataka kuishauri Tanzania juu ya uwekezaji. Utaona wamepofushwa macho yao na ajenda iliyoko kisogoni mwao. Wamepofushwa na uwezo wao waliousoma, waliosomea na yale ambayo yamewekwa ndani ya mioyo yao. Unazungumzia juu ya bandari, lakini utuambie kwamba mwekezaji huyu hana uwezo. Tuambie mwekezaji huyu alishindwa mahali kwa, tuambie kwa nini mnamshambulia Mama Samia? Amekosa nini? Ameleta hoja, iingizeni, ijadili, jadilini kwa staha. Nyinyi ndio wasomi wetu, japokuwa hamna uwezo wa kuanzisha hata kampuni ya magari, lakini jadilini. Kwa nini mnamtukana? Wanataka kumtoa kwenye reli kwa sababu ni Mzanzibari, eti anataka kuuza nchi. Hapana, nchi inaweza kuuzwa na hata mtu wa bara. Na tukileta ubaguzi, na tunarejea maneno ya Mwalimu, ubaguzi ni katika vitu vibaya kabisa. Ukibagua leo kitakurudia na wewe. Ujue nchi yetu ni kubwa sana, imetawanyika sana, ina matabaka mengi sana, ina makabila zaidi ya 200 na kitu. Ukileta mchezo tutagawana tena, machifu watarudi, kila mtu atakuwa na la kwake. Leo ukisema yule ni Mzanzibari, kesho utaambia kwanza wewe unatoka bara, watu wa pwani waachie, watu wa kaskazini tuachie, watu wa Nyasa tuachie. Hatuwezi kurudi kwenye hali hiyo. Naombeni tujadili mambo kwa ukubwa wa jambo lenyewe. Tusichukue ajenda hizi kubwa kwa kumdhoofisha mtu ili ashindwe kwa kumdhoofisha, sio kwa hoja anayoitoa. Naombeni tumlinde mama yetu. Wako maadui wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, wako maadui wako kwenye serikali yake aliyoiunda, na wako maadui ambao wako nje, na wako walio nje ya Chama cha Mapinduzi lakini wako nje ya nchi. Wote hao lazima tupigane.